Jina langu ni Aida Joseph Khenani, ni mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini, lakini ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema mkoa wa Rukwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, viongozi wa makao makuu wakiongozwa na makamu mwenyekiti John Heche pamoja na katibu mkuu John John Mnyika na mawakili wote kwa namna ambavyo wamelibeba hili jambo kama la kwetu sote. Hawajatuacha Wanankansi peke yetu. Lakini niwashukuru sana mawakili ambao wamekuwa wavumilivu, tumekuwa nao kwa muda wa kutosha. Lakini niwashukuru zaidi wanachadema wa mkoa wa Rukwa, Nkasi, lakini Sumbawanga mjini, toka walivyowapokea watuhumiwa siku ya Jumapili usiku, wamekuwa nao, wamebeba huo mzigo mpaka muda huu. Ni kwa sababu Chadema ni familia. Kila unakokwenda utawakuta wanachadema wenzio. Nawashukuru sana wanachadema kwa umoja wao mkoa wa Rukwa. Lakini nataka nizungumze mambo machache. Kitendo kilichofanyika kuwakamata wale watu nyumbani kwangu, alafu kutumia vyombo vya habari kusema watu 11 walifanya mkusanyiko ni fedhea kwa mbunge. Jamii yetu wanaamini kwa mbunge ndio sehemu pekee ambayo unaweza kwenda kueleza chochote, unaweza kwenda kupata suluhisho la matatizo yako. Katika watu 11, robo tatu ya watu 11 ni ndugu zangu. Na unapozungumzia kwamba walifanya mkusanyiko au kikao, hakuna kikao bila mwenyekiti. Mimi naamini askari wetu wana taaluma. Naweza nikawasihi kwa lugha ya upendo kabisa, taifa letu liwe na amani. Kila mwenye taaluma aheshimu taaluma yake. Polisi wakitimiza wajibu wao kwa kufuata sheria, nchi yetu ni salama. Wakikubali kutumika, watachangia kuligawa taifa hili. Chadema sio majambazi. Chadema ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine. Wito wangu kwa watawala ni vizuri wanapokuwa wanafanya maamuzi, wasifanye maamuzi kwa ubaguzi. Kiburi cha utawala mwisho wake ni mauti. Taifa ni letu sote, tuilinde nchi hii. Najua maumivu ya demokrasia. Waliopigwa Namanyere hawakupigwa kwa sababu wanavuta bangi. Nchi hii inawavuta bangi wengi sana. Tunapoteza vijana wetu kwa madawa ya kulevya. Hii nguvu iliyotumika nyumbani kwangu kukamata ndugu zangu kuwaumiza, ingetumika kukamata vibaka na watu wanaoteka watu, yawezekana taifa letu lingepona. Tungewapata ndugu zetu wengi ambao wamepotea mpaka leo. Niwatake jeshi la polisi. Mimi Aida ni mbunge. Spika Tulia Ackson ni mbunge japokuwa ni spika, lakini alianza kuwa mbunge. Tusionekane wapinzani kama hatustahili kuishi kwenye taifa hili, ni kama tunapewa favor hivi. Kwa sababu haya yaliyotokea leo, kizazi chetu kinachokuwa kinaangalia kwamba nchi hii ina ubaguzi. Hatutaki kupanda mbegu ya namna hiyo. Ushauri wangu, vyombo vyote vya dola vitende haki. Wapinzani kama wanaona hatustahili kuishi kwenye hili taifa, wafute vyama vyote, baki chama kimoja, Chama cha Mapinduzi.
Asante, naitwa Frank George Mwakajoka, makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Awali ya yote nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana mawakili wetu, na kama mlivyosikia wakili msomi alichozungumza kuhusiana na kesi ambayo inawakabili Mheshimiwa mbunge Aida Khenani pamoja na Mheshimiwa diwani Mheshimiwa Kiriko, ni kwamba alichokizungumza Mheshimiwa wakili ndicho ambacho kwa kweli ndicho ambacho ameshtakiwa, na tumekaa sana kuanzia saa 8 mpaka sasa hivi karibuni saa 2. Mimi kama makamu mwenyekiti kwanza nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wananchi wa Nkasi Kaskazini, hasa eneo la Namanyere kwa madhira aliyowapata, lakini pia nimpe pole Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa jimbo na viongozi wote wa chama kwa madhira ambayo wameyapata. Niseme tu ni kwamba sisi kama chama kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana unyanyasaji unaoendelea katika nchi hii wa jeshi la polisi. Hatukutarajia kabisa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba jeshi la polisi wanafuata PGO na walipasha pia kuwakamata watu kama ambavyo walikuwa wanasema kwamba wanakwenda kuwaondoa kwenye kikao, lakini ukweli tu ni kwamba wananchi wala hawakuwa kwenye kikao. Ni kwamba kikao kiliahirishwa, polisi waliahirisha kile kikao, Na wakafunga ule ukumbi kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kuingia pale, na badala yake wakaenda nyumbani kwa mheshimiwa mbunge na kwenda kuvunja mlango na kuingia ndani kwanza kuwapiga ndugu na jamaa, kuwakamata wadogo zake na wengine ambao walikuwepo pale kama wananchi. Kitendo hiki kwa kweli kimetusikitisha sana, na ndio maana tunasema kwamba tunahitaji mabadiliko katika taifa hili, kwa sababu ni kwamba CCM wameshindwa kufanya siasa na sasa hivi wameanza kutumia nguvu kuhakikisha kwamba wanakidhofisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kitu hiki kinatuumiza sana, lakini ukweli tu ni kwamba hakuna kesi yoyote iliyopo, kwa sababu watu waliokamatwa ni watu 11. Sasa unapozungumza kwamba kuna mkusanyiko usiokuwa halali wakati watu wako nyumbani na watu wako 11, sasa huo sio mkusanyiko, sijui ni mkusanyiko wa namna gani. Tunaamini kwamba ile ilikuwa ni familia ya Aida Khenani, alikuwa nyumbani kwake, walikuwa nyumbani kwa mbunge, na mnajua kabisa kwamba wananchi wengi sana huwa wanafika kwenye nyumba ya mbunge kwa ajili ya kutoa matatizo yao, lakini siku hiyo walikuwa watu wachache sana kwa sababu tayari walikuwa wameshaahirisha kikao na watu wanaendelea na majukumu yao. Lakini pia kuna uharibifu umefanyika pale nyumbani. Ziko kamera zimeharibiwa, lakini pia kuna upotevu wa fedha ambazo zimepotea. Kuna vijana ambao walikuwa wamepewa kazi ya kufanya kukusanya mazao katika maeneo mbalimbali, nao walikutwa wako pale kama vibarua wa nyumbani pale, nao pia wamechukuliwa wamewekwa ndani hapa. Lakini kuna wadogo zake watatu wanaaniwa Mheshimiwa Aida Khenani, nao wamewekwa ndani, na wengine wengi ambao ni ndugu na jamaa, pamoja na mkwe wake naye kawekwa ndani. Wakasema kwamba naye alikusanyika kinyume cha utaratibu. Sisi tunachotaka kusema ni kwamba sheria zifuate mkondo wake, lakini kuendelea kuwanyanyasa Watanzania, kuwanyanyasa wananchi, kwa kweli jambo hili linatusikitisha sana. Lakini pia tunachotaka kusema ni kwamba ndugu RCO pamoja na RPC, kwa kweli kitendo kilichofanyika Nkasi Kaskazini eneo la Namanyere kinatia aibu na kina livua nguo jeshi la polisi. Kwa sababu hatukutarajia kabisa kwamba watu waliotumwa pale wanakwenda kufanya mambo ya ajabu ya namna ile kwa watu 11 tu ambao wamewakuta nyumbani kwa mheshimiwa mbunge. Tunataka jeshi la polisi lijisaishe, lakini pia tuangalie uchunguzi ufanyike ili wale ambao wamekwenda kufanya mambo haya kwa kweli waweze kuwajibika, kwa sababu wamefanya mambo ya ajabu sana. Lakini pia tunasema kwamba ndugu zangu wananchi wa Nkasi Kaskazini, Mheshimiwa Tundu Lissu anawapa pole. Nimepiga simu na makamu mwenyekiti wa chama taifa, anawapeni pole, anasema kwamba msivunjike mioyo, yuko pamoja na nyinyi. Lakini pia makamu mwenyekiti wa chama taifa amesema kwamba poleni sana, yuko pamoja na nyinyi na wanaendelea kushughulikia mambo yote ambayo yamefanyika kinyume cha utaratibu, na wanasema kwamba watakwenda kuhakikisha kwamba wanazungumza na mawakili, lakini pia kuna mawakili ambao wanatoka Dar es Salaam kuungana na hawa kuhakikisha kwamba wanatetea mambo yote ambayo yamefanyika kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, lakini nachopenda tu ni kwamba umoja wetu ndio ushindi wetu. Na ninawashukuru sana kwa ujasiri mlioonyesha, ninashukuru kwa umoja mlioonyesha, ndugu zangu viongozi wote wa kata, viongozi wa jimbo kwa kupigania swala hili ambalo lilikuwepo mbele yetu. Unajua tunachoshangaa ni kwamba serikali ya CCM bado haijavunja bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Aida Khenani ni mbunge halali mpaka tarehe 3 ambapo ametangaza kwamba atavunja bunge. Sasa ana vikao vya wananchi. Anaweza kukutana wananchi, anaweza kufanya mikutano. Alikutana na wananchi wake, wanasema kwamba vikao vya ndani havitakiwi. Itisha mikutano. Ameandika barua ya mikutano, wanasema huwezi kufanya mikutano tena. Sasa Mheshimiwa Rais hawezi kutuambia kama amevunja bunge au bado hajavunja bunge. Na kama hajavunja bunge, je, wabunge hawa hawana uwezo wa kukutana na wananchi wao? Mheshimiwa Aida Khenani alikuwa kuwashukuru wananchi wake, lakini kilichotokea ni kwamba amezuiwa na baadaye watu wakafuata nyumbani, hawakulizika. Yaani ameshindwa kufanya hicho kikao, lakini hawakulizika, wakafuata nyumbani kwenda kuwapiga watu. Jambo hili linatusikitisha sana. Na sisi kama kanda ya Nyasa tunalani sana jambo hili. Tunalani vitendo hivi ambavyo vimefanyika na jeshi la polisi, lakini ukweli tu ni kwamba tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi, na tunafikiri kesi hii itaendelea kusimamiwa na mawakili wetu wasomi, lakini pia tutaongeza mawakili wengine kutoka Dar es Salaam kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwenye kesi hii, kwa sababu tunaona ni maonezi na hakuna kesi yoyote ambayo tumekosa jambo ambalo limefanyika baya kwetu, halipo hata kimoja. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, tumekaa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Wananchi wetu ambao walikuwa wamewekwa ndani sasa hivi ndio wanaachiwa, sasa hivi ndio wanarudi nyumbani. Kwa kweli Haya ni masikitiko makubwa sana kwa jeshi la polisi kuendelea kudhulumu haki za watu, lakini kuendelea kuwatesa Watanzania. Jeshi la polisi wajisaishe kwa sababu tunaamini jeshi ni la kulinda raia pamoja na mali zake na sio kuwatesa Watanzania na kuwatesa wananchi.
Ndugu waandishi wa habari, naitwa Mathias Budodi, ni wakili, niko Sumbawanga, na leo hii tarehe 29 mwezi wa 7 2025 nilipata maelekezo ya mteja wangu Aida Khenani, Mheshimiwa mbunge, akiwa amepokea wito kutoka ofisi ya RCO ikimtaka afike pale, na yeye pamoja na bwana Mheshimiwa Garincha John Kiliko ambaye pia alikuwa amepokea wito pamoja na Mheshimiwa mbunge hapo. Tumefika katika ofisi ya RCO majira ya saa 8 na tukaelezwa kwamba wito ulikuwa unahusiana na kuhojiwa kwa wateja wetu hao wawili, na kosa ambalo lilikuwa likiwakabili ama wakituhumiwa nalo ni kosa la, kwa Kiingereza tunasema unlawful assembly, ama kukusanyika isivyo halali. Hiyo ndio tuhuma ya msingi, ni kosa moja tu kwa mujibu wa polisi, na wateja wetu wote wawili wamehojiwa kwa mujibu wa makosa hayo na wametoa maelezo yao tangu majira hayo ya mida ya saa 8 labda na nusu hivi mpaka mida ya saa 1:30 mahojiano yamekamilika na tayari wamekwisha kupewa dhamana na wamejidhamini wenyewe, na kwa utaratibu wa sheria, of course, utaratibu wa polisi, wataendelea kuripoti kwa kadiri ambavyo ratiba ya polisi watakuwa wakiitoa. Kwa hiyo next session ambayo wametakiwa kwenda kuripoti itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 1. Na lakini kwa sasa hivi wamepewa dhamana ili vyombo hivyo vya upelelezi viendelee na taratibu zake, kwa maana ya kwamba kujiridhisha kutokana na tuhuma, maelezo waliotoa na ushahidi walionao, kuona kwamba je, kuna jambo hilo linaweza likafika mahakamani ama kwa maelezo ambayo wateja wangu wameyatoa, kama vyombo hivyo vitaona kwamba hakuna kesi ya msingi, basi jambo hilo litakuwa limeishia katika hatua hiyo. Kwa hiyo kwa upande wetu ni hayo tu.